Ofisi ya TFS wilaya Tanganyika. Ujenzi huu ulianza rasmi tarehe 1 ya mwezi wa kwanza na unategemewa kukamilika tarehe 2 ya mwezi wa 4. Ni mradi ambao utachukua siku 90. Unachukua siku 90 kwa sababu wa TFS wilaya Tanganyika tuna shida sana na ofisi. Awali tulikuwa tunaendesha shughuli zetu katika majengo ya halmashauri ya wilaya Tanganyika ambayo yako idara ya maji, lakini baadaye tulipata notice kwamba tunatakiwa tuhame, kwamba wanahitaji kuboresha maeneo yale. Kwa hiyo tukatenga budget kwa ajili ya kujenga hii ofisi, na tunamshukuru mtendaji mkuu wetu kwamba aliridhia budget tuliyoitenga kupitishwa na kuanza kujenga hii ofisi. Hii ofisi inajengwa na mkandarasi anayeitwa Saditech. Saditech ambaye makao makuu yake yako Dar es Salaam. Ni ofisi ambayo ina vyumba vitatu kwa ajili ya watumishi, lakini pia humo ndani ina mahabusu. Ina mahabusu kwa sababu sasa hivi TFS inaendeshwa kwa mujibu wa sheria za uhifadhi. Kwa hiyo tumepewa mahabusu kwamba pale inapobidi kuendesha shughuli zetu kwa za kijeshi basi itusaidie. Kwa jumla ya huu mradi ni milioni 328,557 mpaka kukamilika.
Kwa sehemu ambayo tumefikia mpaka sasa, upande wa substructure kwa maana ya foundations, mpaka jengo tulimaliza, tukaanza walling kwa upande wa superstructure. Tumefikia sasa hivi mradi wetu umebakiza, hatua inayofuata ni kwa ajili ya lintel pamoja na roofing. Kwa leo timetable yetu ni kutengeneza formwork kwa ajili ya ring beam na steel fixing kwa maana ya ring beam, ambao tukimaliza ring beam tutaingia kumalizia tofali za juu then tuingie roofing. Na kwa muda ambao tulianza, tunategemea mradi kumaliza kwa wakati kadri jinsi ulivyopangiliwa.
Samia Suluhu Hassan oye! Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu ametupa uzima, tumekagua mradi huu wa ujenzi wa ofisi za TFS wilaya ya Tanganyika. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutoa zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya kazi hii. Tulikuwa tunapata shida ya usimamizi na uratibu wa shughuli za usimamizi wa rasilimali ya misitu kwa sababu ofisi zao zilikuwa ziko mbali, ziko Mpanda manispaa. Uwepo wa ofisi hapa katika eneo hili utarahisisha sana usimamizi, utaimarisha na kuboresha usimamizi wa rasilimali ya misitu wakishirikiana na TFS na halmashauri, na tuna imani kwamba ofisi hii itatumia kulinda maslahi ya nchi kwa manufaa ya Tanzania. Tunashukuru TFS na mkandarasi kwa kasi, lakini tumeona kasi yake kidogo yuko nyuma kwa sababu alipata vikwazo vya hapa na pale, lakini sasa hivi vikwazo vyote havipo. Tumuombe ajaribu kurekebisha muda wake wa kazi, atazame namna atakavyoufidia muda wa kazi bila kuathiri ubora wa mradi. Tusimamie ubora, tusimamie kazi iishe, alafu ofisi zihamie hapa. Tunategemea inapofika mwishoni mwa mwezi wa 4, hatutegemei kuona TFS wanatoka huko walikopanga, watakuwa wanatoka hapa hapa ndani ya Tanganyika wanafanya kazi zao. Na tuwaombe muongeze kupanda miti kwenye shamba lenu, hamtakuwa na kisingizio. Tunatamani kuona hapa mtakuwa na eneo lenye vitalu vya miti hapa. Tengenezeni sasa muwe na vitalu vya miti, sio watu wakaangalia kutafuta asili vitalu wapi hapa hapa. Kwa tunapokuja hapa kuna uhifadhi, kuna usimamizi wa uhifadhi, lakini pia kuna miche ambayo tutachukulia hapa kupeleka kwenye maeneo yetu. Asanteni, Mungu awabariki.